The Mboni Show inaletwa kwenu na
Vodacom, kazi ni kwako.
Mboni ya jicho langu inatazama jamii yangu, kila siku kuna mengi yanatokea, inabidi kukaa chini na kuyaongea. Hii si kwa tajiri ama masikini, ni kwa watu wote, muda wote. Mboni Show. Yeah. Oh, Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Inaelimisha Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Inaburudisha Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Ni show ya jamii nzima.
Mboni Talk Show.
Yeah. That's better. Yeah, jamani karibuni katika The Mboni Show. Mambo. Kwanza mmependeza, alafu mmechangamka. Sema nahitaji more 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 energy. Si unajua? Nyie mnapenda pesa? Ha? Au wewe ambao unaniangalia sasa hivi unapenda pesa? Faranga kila mtu anaipenda. Na mgeni wangu ambaye tutakuwa naye ili tuweze kuzungumza, atuambie yeye amefanikiwa vipi, yeye amewezaje kutengeneza. Huyu mtu bwana anatengeneza pesa ujue. Mimi hata sijui zinatoka wapi. Anyway, but we'll know more better. I mean, we'll know much about him. Au ha, it's a surprise. Sijui ni nani. Anyway, leo hebu tuseme basi how to be rich. Kiukweli nina imani kabisa kila mtu ana malengo yake na kila mtu anataka kuwa na maisha mazuri na kila mtu anawaza kuwa na pesa ili aweze kukidhi mahitaji yake. Mimi nawaza mwenzenu kununua ndege, sijui wewe unawaza nini? Basi tusipoteze muda, hebu tumuite mgeni wetu. Tumkaribishe mgeni wetu on stage tupate kuzungumza naye mawili matatu. Welcome on stage mgeni wangu please. Mambo. Karibu.
Asante. Happy to see the smiling faces.
Ah.
Yeah.
But you don't look like you are happy kwa sababu unaona kama amepooza au unasemaje? Ah, ah. Sio mimi, wanasema umepooza.
Itabidi wanichangamshe basi.
Itabidi wakuchangamshe. Karibu sana katika The Mboni Show.
Ndio, asante.
Kwanza hebu waambie wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Patrick Ngowi, mjasiriamali Tanzania.
Biashara yako ya kwanza ilikuwa ni nini?
Biashara ya kwanza ilikuwa ni upande wa vocha.
Au ulikuwa unauza vocha?
Ndio, tulipata mtaji kidogo, nikakuwa nanunua vocha na wapa watu wananisambazia.
Okay, miaka mingapi iliyopita?
Miaka au kipindi hicho na miaka 15, kwa hiyo that was 13 years ago.
Basi hebu niambie, lini uliwaza kuwa tajiri?
Kuwaza kuwa tajiri. Hilo swali kidogo ni gumu kujibu, lakini naweza nikasema sisi wakati kwa mfano biashara ambayo sasa hivi tunafanya kwenye upande wa mionzi ya jua, wakati tunaanza kufanya biashara kupo hamna, hatujui mafanikio ambayo tunaweza tukapata, na ukijaribu kuangalia kwa upande wetu tulianza mapema, na siwezi nikasema wakati tunaanza biashara kupo tuna malengo ya kuwa tajiri, lakini bali malengo yetu ilikuwa ni kuwapa watu huduma ambao wanahitaji.
Tapata.
Katika kufanya biashara unajikuta wateja wako wanakuuliza vitu vingi, na kipindi wakati naanza kufanya biashara kusafiri, nilikuwa nafanya biashara za simu, lakini zile zile simu ambazo tunaziuza mkoani, wale wale watu wanasema wanahitaji umeme ili waweze kuzichaji.
Kuchaji.
Sasa kutokana na hilo tukajaribu kuangalia kwenye soko, tukaona hamna watu wanafanya, na sisi nikahakikisha kwa upande wangu nimeenda kusomea na kuanzisha kampuni ambayo inatoa huduma ya aina hiyo.
How did you start hii biashara yako, yani ile proper ile ya solar hii ya Helvic, umeanza lini yani?
Kwanza nilianza na biashara ya kusafiri, ya kuleta simu. Nilivyoamua kuchukua muda kwa kusomea sola, nilivyorudi tulianza tu na mtaji wa milioni 2.3 milioni.
Milioni 2.3 milioni.
Ndio.
Okay, ambao huo mtaji ulipata kupitia kwenye Okay.
Ni mama. Mama yangu mzazi alinikopesha hela ya kuanzisha biashara, ndo tukaendelea kuanzia hapo.
Mama ndo. Sasa katika pekuzi pekuzi zangu nikaona kwenye jarida la Forbes, sidhani kama watu wengi wanajua, lakini na imani watu wengi wanajua. Forbes ni gazeti ambalo Lina dili sana na mambo ya kama sijakosea, kama wale watu fulani wenye faranga faranga, hela ambazo kidogo kama zimezidi, unajua pake, yani unajua ana hela alafu zimezidi. Hii ilikuwa tarehe 23 nadhani kama sikosei, tarehe 23 mwezi wa pili 2013 if I'm not wrong, si ndio? Kwa hiyo lilikutambua wewe Patrick Ngowi, CEO wa Helvic Solar Contractor, kama Best Young Entrepreneur, si ndio?
Ndio.
Hebu niambie ulijisikiaje?
Nilipata furaha kwa sababu ukijaribu kuangalia Tanzania ukilinganisha na nchi zingine za Afrika, tuko nyuma kwenye upande wa wajasiriamali. Vijana sasa hivi Afrika ndo wanaongoza between the vijana ambao wana range kati ya miaka 15 mpaka 35 wako zaidi Afrika kuliko sehemu yoyote duniani.
Okay.
Which means that vijana sisi wa Kitanzania inabidi tuweze kushindana na vijana wenzetu wengine wa Kiafrika.
Wa nchi nyingine.
Kwa jarida la Forbes ilinihamasisha sana kwa sababu kama natambulika kama mjasiriamali
Afu mwenye umri mdogo, nadhani katika wale ambao mlikuwa 30 imechaguliwa, eh? Ya, katika 30 Afrika nzima wewe ndio mdogo peke yako.
30 Afrika ndio. Yeah, wako wengine hapana, wako wengine, lakini watu wengi ni wa Kenya, wa South Africa, wa Nigeria. Lakini cha muhimu zaidi mi naona katika hili ni kuangalia mazingira, kwa sababu ni mara ya kwanza kwa Mtanzania kuandika katika jarida hiyo kwa Best Entrepreneur in Africa, na kwa upande wetu ni inatoa motisha na kuonyesha sisi Watanzania tunaweza, na kwa upande wa ujasiriamali tunaweza vile vile tukapiga hatua. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania naamini kabisa ni kitu ambacho kinavutia na kinatuweka katika ramani ya dunia.
Kabisa. Jamani, hebu tumpigieni Patrick. Au mnamuonea wivu?
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.